Ya, kwa kweli ilikuwa ni surprise. Sikutarajia kusema kweli, kwa sababu kwanza nimeondoka Simba kama miaka 7 iliyopita. Mambo mengi yametokea hapo katikati kwa maana ya transformation ambayo inaendelea, na mimi nilikuwa nimeanza kuiona Simba ikiwa taasisi kubwa, watu wanakuja, watu wakubwa, makocha, wachezaji wakubwa wanakuja. Kwa hiyo hii kupata heshima hii ya kuambiwa rudi ushiriki kwa jambo kama hili, nilijisikia furaha sana na niliona klabu imeniheshimu na imeniona kwamba naweza kuwa na mimi na mchango wangu mdogo katika kuhakikisha timu hasa hasa katika hii idara ya mahusiano ya umma au habari na mahusiano inakwenda vizuri na inakwendana na mabadiliko ambayo yanaenda kwenye sehemu zingine za klabu. Kwa hiyo ilikuwa surprise, lakini nashukuru kwamba nimepewa hii nafasi.
Umekuja wakati ambao klabu inategemea sana taarifa, especially kutoka vyanzo muhimu au vyanzo ambavyo ni makini kutoka ndani ya klabu. Unahisi kwamba kwa kasi ambayo mashabiki wanaitaka na wafuatiliaji wa soka wanaitaka, unaweza ukaitendea haki?
Nadhani kwa sababu unajua hii nafasi ilivyokuja, Simba ni timu makini. Unamuona CEO wa aina ya Barbara Gonzalez, msomi wa London School of Economics, wakati wanaangalia mahitaji ya klabu ikaonekana kwamba pengine mimi naweza nikafanya hiyo nafasi. Kwa hiyo matarajio ya klabu ni kwamba mimi ni mtu sahihi kwa hii nafasi kwa wakati huu. Na mimi ninaamini kwamba kwa majukumu ambayo nimeambiwa nataka kuyafanya kwenye muda mfupi, nadhani yako ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo nitayatimiza majukumu na nadhani kwamba sitawaangusha waliona kwamba naweza kufanya hii nafasi.
Katika taarifa ambayo imetolewa kuna majukumu yametajwa pale, ikiwa ni pamoja na kuweka mfumo mzuri katika idara ya mawasiliano na idara zingine.
Yes.
Miezi miwili ni muda toshevu kwenye nani nafasi yako?
Yes, kuna mambo ambayo mtu anaweza akafanya kwa miezi miwili. Kwanza la kwanza, swala la kwa mfano mahusiano bora kati ya klabu na waandishi wa habari au vyombo vya habari. Hili ni swala endelevu. Hakuna mtu anaweza akaja kwa miezi miwili mawasiliano yakaboreka yakawa mabaya. Miezi miwili muda mfupi sana. Lakini kuna mambo unaweza ukayafanya. Kwa hiyo kuna mambo fulani fulani ambayo kwenye hii miezi miwili naweza nikayafanya na nimeyaona kwa mujibu wa maelezo ambayo nimepewa na waajiri wangu, yanaweza yakafanyika. Kwa hiyo lakini hata nikiondoka akija mwingine, swala la namna gani Simba inahusiana na waandishi wa habari na vyombo vya habari na wadau wake wengine ni swala endelevu, linaendelea na halitakuja kukoma.
Naam, kwa jinsi ambavyo timu ambayo unaenda kufanya nayo kazi, umeshaingia ofisini bila shaka umeona expectations zako zikoje au matarajio yako?
Timu kwanza, nimeshangaa timu ni nzuri, timu ina watu weledi sana. Fikiria kwamba Simba sasa hivi ni katika timu ambazo zinatajwa kuwa na followers wengi kwenye Instagram, angalia kwenye YouTube, kila sehemu presence ya Simba ni kubwa sana. Kwa hiyo bahati mbaya ni kwamba watu ambao wanafanya ya mambo vizuri sana huwa hawaonekani, wako ofisini wanafanya. Kwa hiyo nimewaona na nimeshangazwa na uwezo mkubwa ambao wameuonesha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa maana ya msingi kwenye sekta hii au kwenye idara hii msingi uko mzuri sana. Cha msingi tu ni kwamba kuna vitu vya kufanya. Kwa mfano ni sawa na umejenga nyumba, unaweza ukabomoa sehemu ukaweka AC. Umeboresha. Sio kwamba ndio maana ile taarifa imesema maboresho. Kuboresha ni kwamba unaweza ukaamua ukabadilisha rangi, ukaweka nyekundu badala ya nyeupe, maboresho ni vidogo vidogo. Kwa hiyo sio kwamba kuna kitu kibaya kimekaa na kwenda kukifumua, hapana. Ni vitu vipo vidogo vidogo, unaongeza hiki na hiki, na baadaye wengine watakao kuja pia watatimiza hivyo hivyo, kwa sababu hili jambo la mawasiliano ni jambo endelevu.
Simba mmejitoa kwenye Kagame Cup na pengine sasa maandalizi yenu yako vipi kuhakikisha basi, kwa sababu target yenu ni kuchukua klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kutetea taji ya ligi kuu kwa mashindano.
Unakuja wakati
Mipango iko vipi?
Yes, kwanza Kagame, nadhani taarifa watu wote wanaofahamu mpira na ulivyo wanafahamu kwamba isingewezekana kwa Simba kushiriki kombe la Kagame kwa sababu ndio timu ambayo imecheza mechi nyingi kuliko timu yoyote hapa Tanzania katika mwaka uliopita. Na wachezaji sio vyuma, wachezaji sio mawe, ni watu ambao wanahitaji misuli yao kupata kurecover, wanahitaji kwenda kwa familia zao kurefresh pia na kila kitu. Kwa hiyo kama Simba ingeshiriki Kagame, kulikuwa kuna hatari kwamba kwenye mashindano ya mwakani kuna sehemu ingefika wachezaji wangechemsha. Na hiyo ingekuwa jambo la hatari kwa sababu watu wasingeweza kuona kwamba hii Simba tunaifahamu mbona imefikia hatua hii ambayo ipo. Kwa hiyo wachezaji wapo muda wa kurecover, tarehe 8 watarudi mazoezini, kuna program ambayo walimu wataitoa. Alafu baada hapo tutatoa taarifa nini kitafuata baada ya timu kuwa imesharejea kwenye mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo Kagame ulikuwa ni uamuzi wa kimkakati kabisa kwa ajili ya kuokoa wachezaji na klabu kwa maana kwa ujumla. Lakini la pili ni kwamba timu ikirudi tarehe 8 ikianza mazoezi, kutoka kuna ratiba ndefu ambayo tutatoa ya namna gani klabu taratibu itarejea katika hali ya kawaida ya ushindani.
Na vipi kuhusiana na Simba Super Cup?
Simba Super Cup nadhani hiyo pia litatolewa maelezo wakati tutakapokuwa umefika wakati mwafaka.
Kwa wewe kama Msemaji kwa ambaye umekaimu kwa BBC, unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao pengine hawana imani na wewe licha ya kuwa tayari awali ulishaifanya kazi kwenye
Kwanza la kwanza, na hili ni kwa watu wote, hakuna mtu ambaye watu wana imani naye wote. Na kama ukitaka kwenye maisha kufeli ni kuamini kwamba watu wote watakuwa na imani na wewe. Lakini kama kimenipa faraja ni kwamba mimi nimewahi kufanya kazi Simba. Kwa hiyo washabiki wa Simba ambao walikuwa wanashabikia Simba miaka 5 6 nyuma wananifahamu, wanajua nini naweza kufanya na kile ambacho siwezi kufanya. Kwa hiyo mimi kuhusu imani ya washabiki wa Simba sina wasiwasi nayo kwamba naamini, kwa sababu hao walionipa haya mamlaka sasa hivi ni washabiki pia wa Simba, japo ni viongozi wa nafasi zao, lakini washabiki. Kwa hiyo wao kunipa hii nafasi maana ni kwamba washabiki wa Simba wana imani na mimi.
Ezekiel, unaenda kuingia kwenye nafasi ambayo ina pressure zaidi kutokana na mtu aliyekuwepo. Wewe umejipangaje kimikakati kwenye hii miezi miwili?
Kwanza la kwanza, wakati mimi naingia Simba mara ya kwanza 2013 wakati ametoka Clifford Ndimbo, nilikuwa naambiwa klabu ina pressure sana. Kwa hiyo nikafanya hiyo nafasi. Nilipotoka mimi, alipokuja dada anaitwa Asha Muhaji, Mwenyezi Mungu amrehemu, alifariki dunia Asha. Watu wakamwambia Asha anachukua viatu vizito sana. Asha akafanya vizuri. Alipotoka Asha akaja Humphrey, alafu akaja Haji. Haji akamwambia Haji unakutana na mazingira magumu sana. Leo ametoka Haji, wote mnasema kwamba hajafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana mchango wake atakaoweka. Ni mimi napenda kuona uje au hizi nafasi za kwenye vilabu kama tu ujenzi wa nyumba, kila mmoja anaweka tofali pale anapoweza. Kwa hiyo mimi hakuna changamoto yote ya ajabu ambayo naiona, hakuna mazingira yote magumu ambayo naiona. Bahati nzuri Simba naifahamu vizuri, nimeshafanya kazi na sioni kama kutakuwa kuna jambo lolote ambalo la ajabu.
Ukipata nafasi ya kumzungumzia mtangulizi wako aliyekutangulia aliyokuachia kijiti, unaweza ukamwambia nini kwa nafasi aliyokuachia?
Kwanza la kwanza amefanya kazi nzuri. Bahati nzuri klabu imetoa taarifa rasmi baada ya Haji kuondoka na imeeleza kwamba amepata mafanikio makubwa kwenye klabu na imemtakia heri kwenye maisha yanayoendelea mengine. Kwa hiyo swala kwamba Haji alifanya kazi nzuri kwa Simba wala sio la siri, kila mmoja ameiona na kila kitu, lakini ni nature ya klabu ya soka ya Simba katika miaka 80 ambayo zaidi ya 80 ambayo Simba imekuwa, watu wengi sana wamepita. Kwa hiyo Haji alikuwa na wakati wake, alitekeleza majukumu yake vizuri, na kabla yake walikuwa watu wengine na baada yake watakuja pia watu wengine. Kila mmoja atatimiza majukumu yake kwa wakati wake na kwa namna yake ambayo ataona inafaa.
Unaweza ukatudokeza mipango yako ya miezi miwili?
Mimi nina makubaliano na uongozi baada ya kupewa nafasi kwa hii miezi miwili na kuna vitu fulani vya kufanya, moja wapo ikiwa ni ile ya kuhakikisha kwamba ukija kuongea na mwandishi wa habari, kwa sababu alikuwepo mtu ambaye sasa hivi hayupo, kwamba msije mkaja mfano ofisini mkakuta hakuna mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo hilo jambo tutalifanikisha pia. Kwa hiyo kuna majukumu madogo madogo katika wakati wa mpito, lakini pia kwenye kuandaa tu mazingira kwamba kama nitakapoondoka atakuja mtu mwingine ambaye naye ataweza kuanzia pale ambako mimi nimeishia. Kwa hiyo ni swala tu kwa taratibu kwamba kusiwe kuna ombwe, na nyinyi mnafahamu mwezi wa 8 kwa kawaida ni mwezi una shughuli nyingi sana kwa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba katika mwezi huu muhimu, labda pengine uongozi uliona angekuja mtu mpya sana, labda ingemsumbua kwa sababu ya spidi ya mwezi wa 8 na matukio, kuna usajili, kuna Simba Day, kuna kila kitu. Kwa labda kuna mtu ambaye alizoea kidogo anaweza akashikilia nafasi kwa muda akafanya mambo fulani mengine ambayo anayataka ili kuweka mambo mengine vizuri. Kwa hiyo kwenye miezi miwili natarajia kwamba nitatimiza majukumu ambayo nimepewa. Kuna hayo mawili ya wazi ambayo nimeyasema, lakini kuna mengine ni ya mimi na uongozi ambao tumezungumza, nitayafanya kimya kimya na uongozi baadaye utaona kwamba haya mambo sasa yamekaa vizuri. Lakini mawili ambayo ya haraka haraka ilikuwa ni hilo, kuhakikisha kwamba mkija klabuni sikose mtu, au mkitaka taarifa za Simba sikosekane mtu akupa hizo taarifa. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba katika mwezi huu ambao kuna matukio mengi mazito magumu ya kila siku, basi asije mtu ambaye pengine labda ni mpya kabisa na ikaleta kidogo shida. Kwa hiyo tunashikilia ile eneo kwa wakati huo mpaka wakati ambako atakuja mtu mwingine ambaye ataendelea sasa mbele zaidi.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba na wategemee nini?
Kwanza la kwanza, leo ni siku ya furaha kwa wana Simba. Bilioni 20 ni nyingi. Hili jambo lilikuwa linatusumbua kwa muda mrefu la bilioni 20 leo zimepatikana, na imani hakuna shabiki wa Simba ambaye leo atakosa usingizi, wote watalala vizuri. Na bilioni 20 inaonyesha Ni mwanzo mwingine katika safari ndefu ya Simba kuelekea kwenye mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri. Washabiki wa Simba waendelee kuwa na imani na timu yao, waendelee kuisupport kwa sababu support ya Simba kwa washabiki ni kubwa sana, lakini pia kwa wadau waendelee kuiamini Simba, hao wanaoleta matangazo, wadhamini wetu wengine na kila kitu, kwamba hii ni klabu ambayo sasa inapiga hatua. Kama mtu ameingiza bilioni 20, maana yake na thamani ya klabu imepanda. Kwa hiyo hii ni ujumbe mahususi kwa watu wengine kwamba Simba ya sasa sio Simba ambayo tulikuwa tunaifahamu hata jana tu, imeshabadilika baada ya hizi bilioni 20 kuingia.
Mwenzako alikuwa na AK yake, vipi yako ipo?
Hapana, hapana, mimi sina.
Tutarajie nini? Mashabiki ndio wakupe ama mwenyewe utajipa kutoka na kazi inaendelea?
Kuna jina lilikuwepo zamani, alinipa mtu mmoja anaitwa Saidi Kirumanga, alikuwaga hii radio kama kuna Channel Magic pale. Kwa hiyo jamaa likija litakuja jina, lakini mimi jina nimelisahau.
Na zamani ilikuwa kwa watu ambao